Yesu anakupenda, lakini mchungaji akasema Yesu anakupenda. Kwa hata mimi Mungu akisema Edson, tunataka tukufanye we mtume na nabii, si wewe nani, we mchungaji, niko tayari.
Hey, hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.
Bwana pewe sifa.
Amen, amen. Mtumishi, habari?
Salama kabisa mzee, umekuwa adimu sana.
Tupo sema tu, pengine wewe tujawahi kunifuma, hujawahi kunipaniele kunitafuta. Unajua mtu anaweza kawa adimu kwa sababu tujaamua kumtafuta. Sisi sio wasanii, ni watumishi wa Mungu, na unapokuwa mtumishi wa Mungu muda wote tu unahitajika ili uhudumie roho za watu. Kwa tuko available. Yes.
Bwana Edson, umekuwa ni mwimbaji wa gospel ambaye unafanya vizuri sana. Kuna siri gani hapa ambayo unaweza kuwaeleza watazamaji pale?
Nadhani siri tu ni kumtegemea Mungu, kwa sababu ili uzidi kufanya vizuri, nadhani Mungu ndo anayetupa kufanya vizuri. Hatuna namna yoyote ile tunaweza tukafanya ili ufanye vizuri. Mungu akikupa kufanya vizuri, basi utafanya vizuri. Kwa nashukuru Mungu, na ndio maana nyimbo yangu yani Kwa Neema na Rehema imejitosheleza, kwa sababu nilijitahidi kwa akili zangu kabla haijawa ni kwa neema na rehema, lakini haikuwezekana. Mungu mwenyewe alipofanya basi akaruhusu niende. Yes.
Nyimbo yako ile ni Kwa Neema, ni nyimbo ambayo ilipokelewa vizuri sana kuliko nyimbo zako zote ambazo Edson ulizifanya. Unadhani nyimbo ile kuna kitu gani cha ziada ambacho kipo mle ndani?
Ni Mungu mwenyewe, kwa sababu nikisema nianze kusema ile nyimbo kwa sababu iko hivi na hivi, ni Mungu tu mwenyewe aliamua, kwa sababu pia ni kibiblia. Daudi alienda na mawe matano kumpiga Goliath, lakini ni jiwe hili moja tu ndo lilifanya ile kazi. Kwa sio vibaya pia. Natamani pia niwe na nyimbo zingine, watu waendelee kubarikiwa. Na mpaka leo nashukuru Mungu naendelea kufanya vizuri sana. Nadhani ukitembelea kwenye chaneli yangu ya YouTube utaona kitu ninachokisema. Ina viewers zaidi ya milioni 8 inaenda milioni 9. Sio kitu kidogo kwa watu ambao tumeanza muda mrefu kuimba. Kuna watu wanaishia 5K, si ngapi. Kwa nashukuru Mungu kwamba wimbo umeendelea kufanyika baraka kwa mataifa mbalimbali ndani ya nchi hata nje ya nchi, nje ya Tanzania. Yes.
Kwenye kila kazi na kuaga na changamoto zake, labda wewe tangia uanze kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, changamoto zipi ambazo ulishawahi kukumbana nazo na mpaka leo nasema bila Mungu nisingalifika hapa nilipo, Bwana Edson?
Na ndio maana sasa hivi kwenye chaneli yangu ya Edson Mwasabwite kuna wimbo unaosema Mungu ni Ebeneza. Kadiri Mungu anavyozidi kukupandisha viwango, changamoto zinaongezeka. Lakini pia kitu kinachotutesa zaidi, kuna watu ambao wanataka kufanikiwa kupitia vipawa vya wengine, hawana huruma na maisha ya wengine. Na wengine wapo tu kwa ajili ya kuharibu huduma za watu. Kwa ni changamoto kubwa ambazo sasa hivi zipo. Watu tunatumia nguvu nyingi, akili nyingi, lakini kuna watu wachache wanaotaka wafaidike wao kuliko sisi. Hiyo ni changamoto. Lakini kitu kingine ambacho sasa hivi kimeikumba gospel, platform za kuonyesha kazi zao ni chache sana, tofauti na Bongo Flava. Umeona? Tofauti na Bongo Flava, tuna platform chache za kutangaza mziki wa gospel. Lakini kingine, biashara ya gospel imebadilika sana. Zamani tulikuwa tunategemea kuuza CD, lakini sasa hivi CD hakuna. Wote tunategemea YouTube channel. Na huko kwenye YouTube tunapambana na kina Diamond kwa masuala ya biashara. Kwa lazima ujipange. Sasa mwenzako ana invest zaidi ya milioni 20 kwenye video moja ili tu atengenezee watu kufurahia kutazama hiyo kitu, alafu wewe unaenda kupambana naye. Mungu yupo, lakini pia Mungu wakati mwingine anaruhusu tutumie akili. Tutumie akili ni namna gani hawa watu tunaweza tukawahamasisha wafuatilie pia na kazi zetu. Umeona? Kwa tuko kwenye platform moja, YouTube channel Boomplay. Sasa wenzetu wana invest zaidi. Umeona?
Wasanii wa Bongo Flava
Wana invest zaidi na kazi zao zinakuwa na muonekano mzuri. Tunashukuru Mungu kwa sababu sisi tuna kitu cha zaidi. Kuna nguvu ya Mungu, mtu akisikiza anakutana na Mungu. Umeona? Lakini ukiwa na Mungu haimaanishi kwamba ndio ufanye vitu chini ya kiwango. Tunatakiwa tufanye vitu vyenye quality kuonyesha kwamba Mungu wetu ametubariki na anaweza mambo yote. Kwa hiyo changamoto kubwa tulionayo kwamba kazi zetu mara nyingi hazikai kwenye ubora na ule userious kuendana na soko la sasa hivi.
Kumekuwa na comment nyingi kwenye mitandao kwamba sasa hivi waimbaji wa nyimbo za gospel mmebadilisha upepo hivi, mnakuja na hii wanasema gospel flavor, mnaelekea sasa kwenye nyimbo ambazo zina mfanano kama za kina Diamond Platnumz, akina Harmonize na wasanii wengine ambao wanafanya muziki wa bongo flavor. Unaweza kutueleza hapa ikoje hii?
Napendaga sana kuwa mkweli. Kuna kitu ambacho watu hawakijui, mziki ni mziki tu. Nakumbuka mwanzilishi wa mziki ni Mungu mwenyewe. Sasa kama sisi watumishi wa Mungu, manake sisi tunastahili nyingi hata kuliko za kina Diamond. Jiulize kitu kimoja, hawa kina Diamond si akina Harmonize, ni akina nani wanaowafuatilia? Ni Wakristo hawa wanaotoka makanisani. Kwa maana hiyo ni kitu ambacho wanakipenda. Sasa ukifanya kitu ambacho hawakipendi, inakuwaje? Kwa sababu kuna staili ambazo wanakwambia hizi ndio mnatakiwa kuzifanya na hawazipendi. Nenda kapekua hata kwenye simu zao, wamejaza clip za kina Diamond, wanafurahia wanavocheza hivyo. Sasa na kitu kingine wajue kwamba mambo yanabadilika. Biblia inasema kila jambo lina wakati. Hatuwezi tukastiki kwenye wakati, kwenye jambo moja ambalo uliliona miaka 20 iliyopita ukaona hiki ndo cha kimungu. Hakuna. Kabla ya hapo watu tulikuwa tutumii mziki, watu walikuwa wanapiga makofi, muamini Yesu analea. Leo hii tunatumia mziki. Kwa kuna mabadiliko, pengine tu kuna watu ambao wanaweza wakakopi akina Diamond wanavyofanya, lakini ninaamini kwamba sisi ambao tunamtumikia Mungu, Mungu ana uwezo wa kutupa mafunuo ambayo hawa Bongo Flava wanaweza wakaiga kwetu. Kumbuka kuna kipindi mziki wa gospel ulikuwa na nguvu sana, kipindi hicho akina Rose Muhando wanavuma sana. Kuna namna tu tukazembea, wakaja kutovertake, sio siri. Jamaa wanafanya vizuri sana, wanafanya vitu ambavyo hata ukicheki kazi zao unajua kabisa hawa jamaa wako serious, wanafanya. Kwa hatuigi, hatubadiliki. Unaona? Vitu vinabadilika, tumetoka analog sasa hivi tuko digital. Makanisa yanajengwa ya kisasa zaidi. Umeona? Kwa hivi vitu kubadilika, kuleta ubunifu mpya ni mzuri zaidi, kwa sababu hata wafuatiliaji wa watu ni wako makanisani pia.
Kumbe mnaangalia huo ni ubunifu au mnaangalia watu wenyewe wanataka nini?
Ni ubunifu, yes. Hapana, kwenye swala la sanaa, mtu mwenyewe mbunifu unafanya kile ambacho moyo wako unakipenda na wengine wanafuata baada ya kuona hiki ni kitu kizuri. Huwezi ukajua, nisiwezi nikajua kwamba wewe unapenda nini. Hiyo ni siri yako, lakini unapokutana na kitu ambacho mtu amefanya na ukakipenda, unaanza kukishabikia.
Uliona Gozbert ilifika muda kaanza kushiriki kwenye matamasha haya ya wasanii wa Bongo Flava, lakini wewe bwana Edson hatujawahi kuona ukijihusisha huko. Una kitu gani cha pekee zaidi?
Matamasha ya Bongo Flava mimi siwezi nikashiriki, lakini kuna matamasha mengine yanaweza yakaandaliwa kwa mlengo fulani. Ukiangalia nyuma ya ili tamasha kuna nini? Kila mtu na mtazamo wake. Sipendi kuzungumzia sana swala la Good Luck, ni vile alivyoona akaona haina shida akafanya. Yes.
2021 kitu gani ambacho Edson unakuja nacho tofauti kabisa?
Nimeachia wimbo mpya unaosema Mungu ni Ebeneza, lakini ni mwaka ambao nakusudia kufanya vitu vingi ambavyo watu hawajawahi kuviona kutoka kwa Edson Mwasabwite. Kikubwa tu watu waniamini, waende kwenye channel yangu ya YouTube inayoitwa Edson Mwasabwite, ziko kazi nyingi pale, naamini watabarikiwa. Lakini pia wasisahau kunitafuta kwenye mtandao wa Instagram. Kuna taarifa naziweka kila wakati na kila mara kule. Lakini nimejipanga mwaka huu, kuna namna ambavyo Mungu anataka kunitumia na ninaona, naamini kabisa kwamba sintawaangusha. Waende kwenye channel yangu ya YouTube inayoitwa kwa jina la Edson Mwasabwite, pia wakasikilize wimbo unaosema Mungu ni Ebeneza. Yes, naamini watabarikiwa.
Tumeona waimbaji wengi sana wa gospel sasa hivi wana mpango wa kufungua makanisa kwa ajili ya kuhubiri neno la Mungu. Labda Edson, wewe unatamani kuwa mchungaji?
Nimeitwa na Mungu. Mungu akisema Edson, nataka nikufanye kwa mchungaji, niko tayari. Sio dhambi kabisa. Mwimbaji ni zaidi ya mchungaji. Tofauti ya mwimbaji na mchungaji au mhubiri na mwimbaji ni kwa sababu mchungaji anahubiri bila melody, mwimbaji anahubiri kwa melody. Unaweza kusema Yesu anakupenda, lakini mchungaji akasema Yesu anakupenda. Kwa kitu tunakifanya kile kile, na ndio maana sasa hivi kuna wachungaji pia wanaoimba.
Hii inaonyesha kwamba unaweza kuwa mchungaji na unaweza kaimba pia. Kwa watu wasiwaelewe vibaya waimbaji wale ambao wamekuwa wachungaji, ni kitu ambacho wanacho. Yes. Kwa hata mimi Mungu akisema Edson, tunataka tukufanye we mtume na nabii, si wewe nani, we mchungaji, niko tayari. Kwa sababu Mungu ndo bosi wangu, vyovyote anavyotaka kunitumia anitumie, niko tayari.
Sasa labda neno lipi sasa ambalo unaweza kuambia waimbaji wenzako wa gospel, kitu gani ambacho wabadilishe ama waongeze?
Yes. Wawe wabunifu. Mungu wetu ni wa mafunuo, sio yule yule jana leo, ni yule yule jana leo na hata milele. Hawezi akakupa kitu cha miaka 2000, cha miaka mingi iliyopita. Mungu wetu anakuwa update kila siku. Kama watu wameweza kutengeneza software mpya, sembuse wewe ushindwe kujiongeza na akakupa ubunifu mpya kutokana na wakati. Na ndio maana ili andiko lipo kwamba kila jambo lina wakati. Tunahitaji kumwomba Mungu tufanye jambo kwa wakati.
Shukrani sana Edson.
Asante, barikiwe sana.
Barikiwe sana na wewe pia.
Asante sana.
Nipigie jingo. Naitwa Edson, mwimbaji wa nyimbo za gospel, naangalia PTV Tanzania.
Naitwa Edson Mwasabwite, mwimbaji wa nyimbo za gospel. Naangalia PTV Tanzania.
Asante sana.
Mungu akubariki sana.
Sawa sawa.
Amen.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.